Utasurvive vipi, anajua utashinda vipi, anajua utapita vipi. Hata Kristo alipitia mateso, alilia, aliteseka, akisema, Mungu, ukiona vyema kikombe hichi kiniepuke. Unakutana na vikombe gani wewe? Mara ngapi vikombe vinavyokutana navyo vinatutishia amani? Mara ngapi vikombe vinavyokutana navyo vinatutoa kwenye mstari? Usiogope. Madhaifu yako ni kikombe, lazima ukinywe. Lakini jiulize, unakunywa kwa staili gani? Unakunywa umekaa, unakunywa unatembea, unakunywa umesimama, ni maamuzi yako. Lakini sisi wenzio wote ambao safari zetu zinapita katika hii dunia, tunakunywa vikombe na tunasonga mbele, kwa sababu muda wetu duniani ni mchache na ni mdogo. Kwa sababu kile kombe umekaa, maana yake umeridhika na jaribu. Mungu ana nafasi na hutaki kufanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, wapendwa wenzangu, tujipe moyo, tukaze mwendo, tusimame imara, tujifunge kamba, safari inaendelea kama Kristo alivyokuwa akitaarabika, huku kazi ya Mungu inaenda mbele. Jifunge kiume, wewe ni mwanajeshi, wewe ni askari. Usiogope kukutana na changamoto, zinakuimarisha kiimani. Usiogope kusemwa ovyo, zinakusaidia wewe kuwa mtu wa kupembua. Usiogope unapopata sifa mbovu, usiogope unapodondoka. No, hayo ni majaribu ambayo yapo kukufanya wewe uendelee kuwa imara zaidi. Mungu awabariki, abariki neno lake. Amen. Amen.